Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Sabra bwana.
Mke wa Isiaka. Mke wa Isiaka Mtoro.
Mke wa Isiaka Mtoro bwana.
Mke mwenzie DARLEEN.
Mke mwenzie DARLEEN. Bwana ameweza kudondosha bonge la ujumbe mrefu kweli kweli, na sisi tukaona wacha tukusogezee bwana. By the way ni kwamba amepost hapa picha akiwa yeye peke yake na kusema kwamba miaka kadhaa nyuma tarehe kama ya leo bwana, niliwahi kupata nusra ya ndoa na nikaolewa ndoa yangu ya kwanza. Nilikuwa na umri mdogo sana, ilikuwa ni ngumu kuhendo, lakini hata aliyenioa pia alikuwa na umri mdogo sana, japo alinipita miaka miwili tu. Yeye alikuwa mkubwa. Nilimpenda sana mume wangu.
Miaka kadhaa iliyopita.
Miaka kadhaa iliyopita.
Siku kama ya leo.
Siku kama ya leo.
Sawa sawa.
Anasema maana nilihisi mume yule nilipewa na Mungu kwa baraka zake, maana hakuwa na chochote mwanzo, hivyo tukadharaulika sana, tukatukanwa sana na baadhi ya watu waliohisi hatutaweza kupata chochote katika maisha yetu.
Sawa sawa.
Ila tuliwaonesha kuwa tunaweza na tukatafuta kwa hali na mali mpaka tukapata kwa idhini yake Allah.
Okay. Kwamba walianzia chini na huyo mume wake, huyo mume wake wa kwanza, ndoa yake ya kwanza.
Ndoa yake ya kwanza.
Kwa maana yake walipambana, wakafikia mpaka hatua wakapata, japokuwa walikuwa hawana kitu.
Anasema sikubarikiwa kupata mtoto kwa mume wangu kwa miaka kadhaa tulioishi, ila sikuhudhunika wala sikusikitika sana, kwani niliamini nitapata siku moja, nitampa zawadi ya mtoto wa mume wangu. Ila haikuwa hivyo. Mnamo mwaka 2019 maisha yalibadilika sana tu, tofauti na miaka 12 iliyopita maishani mwangu. Hii manake ni kitambo huyo mama ameolewa.
Kwa manake ana mpaka sasa hivi 2019, 2021.
Toa miaka 10, toa miaka 12 nyuma.
Ana miaka 15 kwenye ndoa. 15.
Manake elfu mbili na manake ameolewa mwaka gani?
Elfu mbili, kwa manake 2005. 2005 Na sita.
2006.
2006. Parefu sana.
Parefu sana.
Parefu sana.
Ndio maana mwenyewe anasema niliolewa nikiwa na umri mdogo sana.
Sana.
Mdogo sana.
Mpaka watu wakawa wanashangaa, utaweza? Elfu mbili, mara parefu sana.
Parefu sana.
Okay.
Anasema ila yote na yote ni mshukuru tu, kwamba ni shukuru tu kwa Mungu, kwa sababu bado nipo hai, mzima wa afya, ndo jambo kubwa. Mengine ni matokeo tu katika maisha. Ila nimejifunza mengi sana kutokana na maisha niliyoishi pande zote, ambao sina ndoa na pia upande ambao nilipata ndoa. Kwamba nisiwe mwizi wa shukurani kwa kweli. Asante sana Isihaka Mtoro. Mwenyezi Mungu akubariki sana Isihaka. Akuweke maishani mwako ukiwa unaweza kusherehekea sehemu yoyote utakayo na itakayokupa amani wewe pamoja na familia yako. Asante baba na mama yangu kwa kunipa malezi bora, kunifundisha nidhamu, kwamba kunifundisha nidhamu, kunifundisha uchamungu, lakini huruma na yote yaliyo mema. Anasema Mwenyezi Mungu aendelee kuwaweka kwa ajili yangu. Happy anniversary to me.
Okay. Sawa sawa, nimemuelewa. Sasa aliposema ndoa yake ya kwanza, maana yake sio na ndoa ya pili au?
Ndoa yake ya kwanza hiyo hiyo ya Isiaka Mtoro.
Okay, nikajua kwamba hapo ndipo nipo, sio kama leo ndo ndoa yangu ya kwanza. Maana yake kuna ndoa ya pili sasa. Lakini anasema mambo yalibadilika toka 2019.
Yakawa bulbul.
Hapo Yakawa mabaya zaidi kwake kwa sababu 2019 ndio Queen DARLEEN aliingia. Aliingia mzigoni. Kwa hiyo kwake ikawa ni ngumu sana.
Okay.
Alikuwa na wakati mgumu sana hicho kipindi.
Baada ya Queen DARLEEN kuingia kwenye mahusiano, kwenye ndoa, kwenye familia yake, akajikuta anaanza kuishi maisha ambayo sio
Okay. Ndio maana nasema kwamba ila yote na yote mimi namshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa sababu bado nipo hai na ni mzima wa afya njema.
kabisa
Mengine yote ni matokeo tu katika maisha na nimejifunza mengi sana.
sana. Kama kipindi nikiwa kwenye ndoa na kipindi sipo kwenye ndoa na kipindi nikiwa kwenye ndoa nimejifunza vitu vingi sana tofauti tofauti.
Vingi tofauti tofauti.
Kwa hiyo maana yake sasa hivi yupo kwenye ndoa au hayupo kwenye ndoa?
Yeah. Si ndio maana anasema happy anniversary to me.
Okay.
Manake anatimiza miaka kadhaa kwenye ndoa yake.
Bado yupo miaka kadhaa kwenye ndoa yake. Sawa sawa. Nikajua mimi shaachana kama nini watu walikuwa nasema mara ishapigwa chini, mara mshaenda hivi na hivi, unajua.
Angekuwa ameachana manake asingekuwa anasherehekea hiyo.
Asingeweka kweli. Nikajua labda hata kumbukizi tu sometime kwamba leo nikisherehekea siku miaka kadhaa kwenye ndoa yangu, lakini basi ngoja nimtakie kila la heri Isiaka na familia yake.
Huyu anasema kwamba kuna sehemu sijaelewa. Kwani umeachwa?
Ndio hapo hiyo, unajua hiyo ujumbe ukisoma kwa haraka haraka unaweza kuhisi kama vile, lakini kuna maneno kama vile yana ukakasi fulani hivi kwamba mimi kwa mfano kitu ambacho nipo kakasi kwamba maisha nimejifunza maisha ya kipindi nikiwa na ndoa na kipindi ambacho
Sikuwa na ndoa.
sikuwa na ndoa. Bado sasa ilikuwa bado mtoto na baada ya kuingia kwenye, sio kwamba baada ya kuingia na kutoka.
Manake kipindi hajaingia na baada ya kuingia. Hapa anasemaje? Ngoja nikusomee. Anasema nimejifunza mengi sana kutokana na maisha niliyoishi pande zote ambao sina ndoa, ila pia upande ambao nilipata ndoa.
Umeona? Unaona kakasi unapokuja? Yaani kwa sasa hivi
Kumbe upande ambao sina ndoa na upande ambao nilipata ndoa.
nilipata ndoa. Kwa maana yake sasa hivi hana ndoa na kipindi kifani alikuwa na ndoa.
Sasa hii happy anniversary mbona anachanganya sasa?
Yaani hapo nakwambia hiyo ni unajua ile unasema ufahamu, soma ufahamu huu alafu hauelewi mwishoni umekuchanganya. Sasa mbona alafu utakuwa utoe mle pointi za kujibia maswali. Mwishoni siku unauliza je, wameachana au bado wako wote? Hapo unaanza inabidi uelezee.
Huyu anasema hata mimi sijamuelewa kwa kweli. Kwa sababu kwamba acha tu mimi nimeelewa hivyo hivyo. Kwa sababu kwamba nimesoma mara tatu sijaambulia maana ujumbe una sentensi tata sana. Kwa sababu kwamba na mie nimetoka kuulizia pale nikiwa na ndoa na nikiwa sina ndoa. Okay, anasema kwamba nimetoka kuulizia pale ambapo anasema nilikuwa na ndoa na pale ambapo sina ndoa.
Sina ndoa.
Anasema kwamba ameaminisha yule bwana alipooa mke mdogo hapo mwaka, amemaanisha yule bwana alipooa mke mdogo mwaka 2019.
19 yalibadilika sana, maana yake mambo yakaanza kwenda mlama.
Anasema mambo yake yalibadilika sana. Lakini vile vile hapa anasema nitoe kwamba nitakuwa nisiwe mwizi wa shukurani kwa kweli. Asante sana Isiaka Mtoro, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Sio mume wangu tena eti?
Unaona hapo sasa ndio unazidi ukakasi kuongezeka. Ile Isiaka hajapewa ile heshima ya kwamba mke wangu ni mume wangu, lakini hatujui ya watu, unajua, acha tuone sisi.
Heshima. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.